Nikaa saa 2, saa 3, saa 4 akaja pale. Alipokuja mimi nilishikwa na jaziba nikamshika mume wangu, kwa nini unaninyanyasa? Akaniambia hayakuhusu, fanya mambo yako. Nikamwambia nifanye mambo yangu kama yapi? Mimi nimemshika kaninyonga, nakwambia huko akawa ananipiga, kunipiga, kunipiga, watu wakagombelezea.
Mpenzi mtazamaji wa Foxe TV, leo tena tupo na dada yetu hapa Husna, na kama kawaida katika kipindi chetu cha Hard Movement, na kila mmoja unajua anapitia movement mbalimbali za maisha, za mihangaiko ya hapa na pale. Dada yetu Husna kama unavyomuona kapendeza mwenyewe, ni mwanamke ambaye anajiheshimu na ana stara zake. Lakini vitu ambavyo amekumbana navyo ni vitu ambavyo ni vingi na vinaumiza kwa mwanamke ambaye anahitaji kutulia na maisha yaende. Dada Husna atatuambia vitu vyote mpaka hapa amefika Foxe TV. Kuna nini kilitokea nyuma yake? Au vipi? Kaa mwanzo mpaka mwisho, kama hujasubscribe basi subscribe ili upate habari zote za matukio yote ambayo tunarusha hapa Foxe TV. Ni mimi Aledi Josia, nyuma kamera Regan Mrisho. Dada Husna, mambo vipi?
Poa, niambie
Safi.
habari za kwako.
Kwema. Dada Husna, tuanzie hapa. Husna nani na ni mkazi wa wapi? Watu wapate kujua.
Kwa jina anaitwa Husna Belu, mkazi wa Kondoa, lakini kwa sasa naishi Dar es Salaam. Kwa kweli na mambo mengi sana ya kuongea. Nilikuwa katika ndoa yangu, lakini nilikuwa na rafiki yangu. Rafiki yangu akaja akanisaliti. Nimepata shida kubwa sana. Ikafikia stage mume wangu akawa ananiacha bila kuniachia hata shilingi 100 ya kula. Akawa anamthamini sana rafiki yangu. Lakini ikaja nimekaa kama mwaka mmoja, nikaja nikabeba mimba. Kubeba mimba, ile mimba mume wangu akaikataa. Alivyoikataa ile mimba, mimi nikailea ile mimba. Nilivyoilea ile mimba, nikajifungua. Kujifungua, Mungu alikuwa mkubwa, yule mtoto alipokataliwa akiwa tumboni. Na imani yule mtoto alitoka complete na baba yake. Alifanana sana na baba yake. Cha ajabu, kuna watu wengi walikuja kuangalia yule mtoto. Ile mimba ilikataliwa.
Upande wa baba au ni upande wa...
Marafiki, sana sana marafiki zake. Walipokuja kuangalia yule mtoto, wamemkuta mtoto kafanana na baba yake. Cha ajabu, nashindwa hata kujielezea.
Okay, dada Husna, tuanzie hapa. Kuna vitu ambavyo tunajiuliza hapo kwenye huyo rafiki yako. Naye ni mtu wa wapi? Ni wa huko huko Kondoa? Na alianza kukusaliti kabla ya kupata ujauzito?
Yaani alianza kunisaliti kabla sijapata ujauzito. Nimekuja kujua katikati sijabeba mimba. Siku hiyo tumelala saa 6 ya usiku. Nikasikia simu inaita. Nikamwamsha. Kumwamsha akaenda kuchukua ile simu akakimbilia sebleni. Kukimbilia sebleni, nikasikia akamwambia, bwana yupo mke wangu tumelala. Akarudi akaweka simu yake. Imefika mida ya saa 11, mida ya kufanya ibada. Simu ikaita, uko wapi mume wangu? Akamwambia nakuja sio muda mrefu.
Yaani huyo rafiki yako anamwambia mume wako kwamba
Anamwambia mume wangu uko wapi? Akamwambia nipo nakuja sio muda mrefu. Hiyo saa 11 asubuhi. Mimi nikatia uzu wangu, nikaswali, kaondoka. Nimekaa kama saa 4 hivi karudi. Aliporudi kakuta chai nishapika. Nilipomaliza kupika chai, nikamtengea ile chai akanywa, akaondoka kwenye mihangaiko yake. Alipoondoka ile saa 4 mpaka saa 5 ya usiku hajarudi. Kwa kweli mpaka saa 5 ya usiku hajarudi.
saa 4 asubuhi mpaka saa 5. Na alikuwa anafanya majukumu gani ambayo labda kazi ambayo anaifanya ikawa inamchelewesha mpaka arudi usiku?
Kazi ambayo alikuwa anafanya ni tuseme ya kuuza mitumba. Lakini nikajiuliza, huyu mtu anauza mitumba, Kama anauza mitumba, mbona saa 10 au saa 11 jioni watu washafanya nini, washanadi nguo, washamaliza, wanarudi majumbani. Nikavumilia kuvumilia saa 6, saa 7, saa 8.
Ulikuwa unauza mitumba Karume hapo.
Ilala ndio hiyo hiyo Karume. Nifika saa 8 nikasikia simu yangu inaita. Kuita nikapokea. Kupokea message alivyonipigia simu. Nikapokea. Kupokea akaniambia utakoma kulala na mitoto yako. Mi nipo na mwanamume wangu nimelala.
Hebu Zainab, Husna, samani. Ulimpigia mume wako au ulimpigia rafiki yako?
Yaani rafiki yangu ndio kanipigia mimi simu.
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe kwa kutumia simu ya mume wangu. Najua ni mume wangu ananipigia simu, ile kuitika tu halo mume wangu. Akaniambia mimi sio mume wako. Utakoma kulala na mitoto yako. Mimi nipo na mume wangu na enjoy. Kwa kweli mimi nililia sana. Nililia sana.
Na alikwambia kwamba yeye ni ndo rafiki yako.
Ndio rafiki yangu, nilikuwa napika chakula, namtengea, anachukua nguo zangu, anavaa. Anaingia chumbani kwangu. Kosa nilofanya ni kumuingiza mpaka chumbani kwangu. Anakuja, anapaka makeup pale, anaondoka kwenye mashughuli. Mimi nikavumilia. Kamuomba sana Mwenyezi Mungu. Mungu, mimi nipo kwenye ndoa na huyu ni hawala. Nakuomba ya Rabbi uniongoze. Kwa kweli Mungu aliniongoza mwanzo mwisho. Nikamfuata saa 8 ya usiku.
Ina maana saa 5 ndo alikuwa amekupigia simu, saa 8 ukaamka.
Nikaamka nikamfuata mpaka kwa Amina. Nilipofika kwa Amina, bahati nzuri kulikuwa na mafuriko, mvua ilinyesha sana. Nikamkuta dadake kakaa nje. Nikamwambia hodi, karibu. Amina nimemkuta. Ndio umemkuta, yupo na mwanamume wake ndani. Nikamwambia yupo na mwanamume wake ndani. Sawa, nashukuru. Kama yupo na mwanamume wake ndani, yule mimi ni mume wangu, ondoa. Anaponifanyia hivi, ipo siku na yeye atakuja kufanyiwa. Yule dada alishtuka. Mimi nikamwambia dada, kwa vile umenithibitishia yupo ndani, mimi narudi nyumbani kwetu, nyumbani kwangu. Nikarudi nyumbani,
Ukitaka kugongea labda kupigia.
nataka kuongea naye, dada yake kanithibitishia. Nimefika nyumbani nikalala, lakini sikupata usingizi. Nilichofanya sasa, nimechukua vyombo kabatini, mimi nikawa naosha ili tu muda ufanye nini uende. Asubuhi saa 2 naona anakuja, nikamkaribisha vizuri tu, karibu mume wangu. Akaniambia
Ina maana siku hiyo hakulala nyumbani, alilala kwa rafiki yako.
alilala kwa rafiki yangu. Karibu nyumbani. Akaniambia haya. Nikachukua maji nikamtengea, akaoga, akaondoka. Alivyoondoka sasa, ilikuwa kama siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili yule mwanamke alikuja mpaka nyumbani kwangu. Alipokuja akamkuta yule mwanaume. Alipomkuta yule mwanaume, mwanaume kaingia ndani, kachukua suruali, tisheti, viatu na kofia akavaa. Anataka kutoka sasa na huyo mwanamke. Nikamwambia mume wangu unaenda wapi? Akaniambia hayakuhusu. Huwezi kuniuliza anaenda wapi. Kumfuatilia kuko na vichochoro hivi, wakanikimbia na yule mwanamke.
Yaani kipindi hicho huyo rafiki yako amekuja mpaka nyumbani, hujamwambia kitu chochote,
Sijamwambia chochote kwa kweli, kwa sababu mimi namtegemea sana Mwenyezi Mungu. Sikuongea chochote na wala sikumtukana, sikumfokea. Ikaenda wakaenda, nakumbuka siku hiyo alikuwa anaimba Mzee Yusufu pale pale Buguruni. Nikaenda, nilipofika pale mimi nilikuwa sijavaa viatu. Wenzangu wamependeza, kavaa suruali huyu mwanamke rafiki yangu. Nilipofika pale getini, wenzangu waliingia, yule mwanamume wangu au mume wangu kachukua pesa akampa mlinzi, wakaingia.
Sina cha kufanya, nikakaa pale, nikawa nafanya fujo. Sasa nifanye nini? Niingie mle ndani. Kwa nini mume wangu ananiacha nje na kanidanganya kwamba anakuja sasa hivi, kumbe ndio kazi anaoifanya hii. Akaenda mle kwenye klabu mle, wakacheza wakacheza, mimi sikupata usingizi. Nilichukua jaketi langu nikakaa pale nje.
Wewe unamsubiria nje.
Nilivyokaa namsubiria nje, nimerudi kule nikawa nalia sana, namsubiria nje. Kumsubiria nje pale saa 1 watu wanaenda, saa 11 watu wanaenda msikitini. Mimi nimejikunja, nimevaa kijaketi changu pale. Da, nimekaa saa 2, saa 3, saa 4 akaja pale. Alipokuja mimi nilishikwa na jaziba, nikamshika mume wangu, kwa nini unaninyanyasa? Akaniambia hayakuhusu, fanya mambo yako. Nikamwambia nifanye mambo yangu kama yapi? Mimi nimemshika kaninyonga, nakwambia huko akawa ananipiga, kunipiga, kunipiga, watu wakagombelezea. Kugombelezea akaondoka. Mimi nikarudi nyumbani kwangu. Nilipokaa pale nyumbani kwangu, watu wakaja wakanisi wengi sana kuwa na subra, vuta subra. Lakini kwa kweli kitendo hiki kinaniuma sana. Na kama kinaniuma, rafiki kama rafiki sio mtu mzuri kwangu kwa sasa hivi. Ikaja nikapata rafiki mwingine na hivyo hivyo. Nimemsaidia kwa kweli, ni mambo ni mengi sana. Lakini imekuja kuonekana mimi tena sifai, ananipakazia maneno kwa watu, maneno ambayo sio. Yaani tuseme kwa ujumla vitu ni vingi sana nilivyokuwa navyo ndani ya moyo wangu.
Okay, baada ya hapo sasa watu wakakwambia hebu acha kufuatilia, na mume wako bado akawa anachepuka na huyo rafiki yako, na uliamua kumwacha tu mume wako na akakuama kabisa nyumbani, au ilikuwaje? Na baada hapo mtoto wako alikataliwa, na baada ya kukataliwa mtoto wako, ina maana mwanaume wako alikimbia nyumbani, au ilikuwaje? Tunataka hapo tujue picha mzima. Aliendelea kulea mtoto ukawa naye pale pale, au aliondoka akakuacha na mtoto wako akaenda kukaa kwa huyo rafiki yako?
Yaani kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, aliendelea kumlea mtoto wake, akaja akaniomba msamaha, hii ni damu yangu, akawa anamhudumia vizuri. Na akawa sasa ndio akampenda sana yule mtoto ambaye alifanya nini? Alimkataa. Lakini kuna vishawishi vingine vya yule mwanamke, akawa ananitambia sasa. Una nini? Una nini? Mimi ndio konki master. Hutonifanya. Mwambie yule Mariam, kaambia wewe ni mwanamke kama mimi. Kama ni mwanamke kama mimi atakuja kukufika. Kwa kweli mimi nimekaa sana kumlilia Mwenyezi Mungu, naamka na swali sunna, na swali sunna za haja, lakini na imani Mwenyezi Mungu akaja kuniletea vitu ambavyo mimi sikutarajia. Mwenyezi Mungu akanionyesha yule mwanaume sasa washaachana na nani? Na yule mwanamke aliachana naye, rafiki yangu. Yule mwanamke sasa akawa ananifuata mimi, Husna, na kuomba unisamee kitendo ambacho nilichokuwa nafanya sikutarajia, sijui ni bilisi, sijui ni kitu gani, lakini ninachokuomba unisamee. Yule dada akaja akaolewa na mwanaume, tuseme
Ilikuwaje kwa upande wako? Ulimsamehe huyo rafiki yako au ilikuwaje?
mimi sikumsamehe, na yule ndio chanzo mpaka ndoa yangu kugayagaya au kulegalega. Bila yeye ndoa yangu isingelegalega. Lakini walivyokuja kuachana na huyu mwanaume, yule rafiki yangu akawa ananifuata ananiambia, Husna, nakuomba unisamee kitendo ambacho nilichokuwa nakufanyia. Nikaambia, leo ndo unalijua hilo? Mimi yule dada nilimtamkia sitokusamee, lakini nilikuja nikakaa chini nikasema sisi tunamkosea Mwenyezi Mungu, mambo ni mengi sana. Kwa nini nisimsamee huyu binadamu mwenzangu? Mimi nikamsamee yule dada, na mpaka sasa hivi akinikuta ananisalimia, mimi namuitika vizuri tu na sina bifu naye. Lakini kwa ujumla, kwa wanawake wenzangu, tuwe na huruma kwa wanawake wenzetu tunapofanya. Angalia huyu mwanamke ana mume Na nitakapomfanyia huyu mwanamke kitendo kama hichi itakuweje katika ndoa yake?
Ni rafiki yako na alikuwa anaingia hadi chumbani kwako.
Rafiki yangu anaingia mpaka chumbani kwangu. Saa nyingine mume wangu anasafiri, namuita njoo, tunalala, anaamka asubuhi anaenda kwenye mishemishe zake. Lakini
Yeye alikuwa anafanya kazi gani huyo rafiki yako?
rafiki yangu alikuwa anauza uji. Alikuwa anauza uji, anakopesha na visabuni sabuni hivi vya kupima. Lakini kwa kweli roho inaniuma sana sana.
Na mpaka sasa hivi huyo mwanaume wako uliishia naye watoto wangapi?
Nishare naye mtoto mmoja.
Mmoja tu. Baada ya hapo rafiki yako umesema akaolewa. Ikawaje?
Kaolewa, yani alivoolewa hakudumu katika ile ndoa. Kwanza hajaolewa, akawa anaishi na huyo mwanaume alompata. Hawakudumu. Bahati nzuri Mungu akampa, yani tuseme ni mtihani, alipata shida sana. Huyo rafiki yangu alinyanyasika sana kwa yule mwanamke. Naambiwa kama tudinu tudani, unapomfanyia mwenzako hivi na wewe ipo siku na utakuja kufanyiwa vile vile. Aliteseka sana mpaka sasa hivi ukimwangalia maisha yake kwa ujumla sio mazuri, anahangaika huyo mdada, mara anakopesha nini sabuni, mara ana, yani kwa ujumla maisha yake sio mazuri.
Anatamani kurudi kuwa shosti kama mara ya kwanza.
Anatamani mpaka sasa hivi, lakini sitaki tena, sitaki tena.
Okay.
Alichonifanyia sitokisahau.
Okay, baada ya hapo sasa mwanaume wako mko vizuri, mmerudiana, mnaishi vizuri, au ikawaje? Nataka tujue mwisho wake ilikuwaje wewe na mwanaume wako.
Kwa kweli mume wangu alikuja kuniomba msamaha, kaniambia mke wangu nisamee, ninachokifanya au nilichokifanya sio kizuri. Nikamsamehe kwa kweli. Lakini wanawake wenzangu nawasihi sana waachane na haya mambo, sio mazuri.
Ulimsamehe, lakini ulituambia ni alikuwa anakupiga. Na baada ya kupiga, vitendo gani ambavyo vya kikatili ambavyo hatuvifahamu, huenda labda hujatuambia mpaka sasa hivi, ambavyo alikuwa anakufanyia ambavyo ukikumbuka unahisi vinaumiza sana?
Siwezi kusema. Siwezi kusema.
Gani?
Yaani kwa ujumla siwezi kusema hivi, au hiki nilichoeleza ni kidogo tu lakini ni kikubwa. Na
Kuna vitu labda alikuwa anavitaka kutoka kwako avipati mpaka anaenda kwa wewe rafiki yako?
hakuna kitu ambacho alikopo hapati. Unajua tamaa. Mtu ukiwa na tamaa unafanya vitu vya ajabu ajabu. Lakini unaacha kumthamini mke wako ndani, unakuja kumthamini mwanamke wa nje. Nikamwambia basi kama ndio hivyo muoe, tuwe wawili. Lakini hakutaka. Jibu aloniambia siwezi kumuoa mimi. Sasa kwa nini unanifanyia hivi au kwa nini unanisaliti kama huwezi kumuoa?
Anakusaliti unafahamu kabisa.
Alafu namfahamu na namkimbiza, tunakimbia. Mvua inaninyeshea, niko peku peku. Nalinda kama mlinzi, nakaa mlangoni, namlinda mume wangu ataingia mida hii. Nakumbuka siku moja niliwafuata kwenye ule mtaa, tulipigana sana. Huyu mwanamume ananirushia mawe na mimi namrushia mawe. Lakini kuna mbaba mtu mzima alijitokeza akaniambia, mwanangu, kwa nini mnapigana? Nikamwambia baba, huyu ni mume wangu. Kama ni mume wangu yupo na mwanamke, kama yupo na mwanamke mimi namfuatilia nione mwanzo mwisho ni wapi. Lakini nilichoambulia mimi ni kupigana na ile mimawe. Nikaamua yule baba kanirudisha nyumbani, lakini nililia sana. Nililia sana, lakini mpaka hapa nashukuru Mwenyezi Mungu, tunaishi vizuri, hamna shida.
Unaishi na mume wako sasa hivi vizuri.
Naishi naye vizuri.
Haya bwana, lakini hili ndo swala ambalo ni zito sana, lakini anatuambia kuna mambo mengi ambayo yanatokea lakini anashindwa kuongea. Ukweli siku zote huweka mtu huru na huenda moyoni mwako ukabaki na amani zaidi.
Kwa sababu jambo umeshalitoa moyoni.
Kwa jambo nishalitoa moyoni, kwa kweli ni bora niongee tu ukweli. Nimeachana na yule mwanaume. Kama nimeachana na yule mwanaume kwa sasa hivi na maisha yangu, najitegemea mwenyewe. Na sitaki tena kusikia sijui, yani sitaki tena kusikia chochote kuhusu mwanaume. Ngoja kwanza nivute subira kidogo.
Hutaki kuolewa tena.
Mimi ni Muislamu, lazima nitaolewa. Siwezi kusema sitaki kuolewa. Hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu, lazima nifanye nini? Niolewe. Lakini kwa kweli Amina kanikera sana na kaniuzi. Yaani ilifikia stage ya kusema sitomsamehe mpaka nikasimame naye kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa vile Mwenyezi Mungu anatusamehe, na mimi nimeamua kumsamehe kutoka moyoni.
Sasa hivi akitokea mwanaume yoyote akakuhitaji kwa kipindi hiki uolewe naye, upo tayari na maana
Bado. Bado. Nitaolewa lakini bado.
machungu bado yapo.
Bado na machungu. Bado.
Haya bwana, unawaambia nini sasa labda watu wanaosikiliza sasa hivi na wanaokufuatilia?
Kwa kweli nawaambia, tuseme wanawake wenzangu, kwanza tunapokuwa na mwanaume inabidi tuchunguze kwa umakini. Huyu mwanaume ana mwanamke au kaoa. Unajua wanaume wanapenda sana kutudanganya sisi wanawake. Anakuja moja kwa moja anakuambia mimi sijaoa, kumbe ana mke. Unarudia tena kumuuliza, anakataa kando katu, mimi sijaoa. Inakuja kufikia mwishoni sasa ushajiachia, unakuja kujua ana mke wake. Wanawake wenzangu, tuwe makini na tuchunguze hao wanaume. Ndio
Na kwa mashosti je?
mashosti wangu na marafiki ni wengi sana, lakini nawasihi nao wao makini, wasije kufanyiwa kama mimi nilivyokuwa nafanyiwa.
Okay, na wewe sasa hivi unajishughulisha na kitu gani ambacho unajitegemea kama mama na kumlea mtoto wako?
Mimi kwa sasa hivi najishughulisha na biashara yangu. Najishughulisha na biashara. Biashara yangu mimi naigiza. Mimi ni msanii, ndio biashara yangu.
Unaigiza movie.
Naigiza movie.
Na movie gani ambayo ushaifanya na movie ngapi mpaka sasa hivi umeshafanya dada?
Kwa sasa nimefanya tuseme ni movie kama 4 hivi. Sema hizo movie zenyewe bado hazijatoka, lakini na imani zitatoka.
Ina maana unafanya biashara za kawaida na biashara ya movie.
Nafanya biashara za kawaida na biashara ya movie.
Yaani una kipaji cha kuigiza. Yeah. Bwana, huyu ni dada yetu na tunategemea vitu vingi kutoka kwake. Huenda leo tumemwona hapa Foxe TV, kesho tukamwona kwenye movie na tusishangae kutokana na kipaji ambacho yupo nacho cha kuigiza. Na huenda labda mwanaume wako akawa anajutia huko kwamba ai, nimepoteza mwanamke ambaye ni mpambanaji.
Atajutia mara ngapi? Kajutia sana na anaendelea kujutia. Ila mimi nachomwambia abadilike. Hata kama akimpata mwanamke mwingine abadilike. Asiwe na zile tamaa tamaa ambazo sizo za kumuuzi Mwenyezi Mungu. Unapokuwa na mke, tulia na mke wako. Na wewe ni Muislamu, unaruhusiwa kuoa mpaka wanawake 4. Ili utulie. Oa mnene, mwembamba kama mimi, mrefu, mfupi kama mimi.
Kwa upande wako unaweza kumruhusu mwanaume wako aongeze mwanaume wa pili, wa tatu, wa nne?
Yaani mimi ni Muislamu. Yaani bora aoe hata wanawake 4, 10, 20, lakini najua wapo katika ndoa, lakini sio hawala. Inauma sana.
Haya bwana, wapenzi wa watazamaji wa Foxe TV, hii ni Hard Movement na dada yetu katuambia story ni ndefu sana na ni kubwa. Kwa kawaida ukifikiria unaweza ukaona ni jambo ambalo ni la kawaida, lakini ni jambo ambalo ukilisikiliza kwa makini na ukaelewa vizuri jinsi alivyokuwa anaongea, ni jambo ambalo linaumiza sana. Ni movement ambayo ni ngumu ambayo alikuwa anapitia.
Hebu ashumu kama ni wewe ni mwanamke, una mwanaume wako yupo ndani amekuoa kabisa, alafu rafiki yako umekuja kujua kabisa rafiki yako ndo anaokusaliti na anamchukua mwanaume wako, na baadaye ukawa unafuatilia na anakuambia kabisa, bwana wewe una vitu gani, huna nini, mimi ndo mwanamke hivi na hivi. Unajua wanawake wana mambo mengi sana ambao wanatupiana maneno. Ni jambo ambalo linaumiza sana. Ni mimi Aled Josia wa Foxe TV na nyuma kamera ni Regan Mrisho. Kama hujasubscribe basi subscribe ili upate video kibao ambazo tunazitupia hapa na kipindi chetu pendwa ambacho ni Hard Movement. Ni thanks, one love.